Naam, hayo yakijiri, zaidi ya wahudumu na wataalam wa maandalizi ya upasuaji 1000 kote nchini wanaitaka serikali kutambua kisheria ama kuwatambua kisheria na wanapoendeleza kutoa huduma muhimu katika vyumba vya upasuaji vya hospitali mbalimbali humu nchini. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa mafunzo ya siku mbili kwa wanachama wa chama cha wahudumu wa chumba cha upasuaji yani POTA, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa wataalamu wa afya nchini Daktari Jackson Kioko alisisitiza na kuzitaka taasisi za mafunzo kuhakikisha kuwa wataalam waliofika viwango pekee ndio wanaoingia katika taaluma hiyo ili kupunguza ukosefu wa ajira na kudumisha viwango vya kitaaluma katika sekta ya afya. Wakati huo huo, muungano wa POTA unalenga kusajili angalau wanachama 3,000 kufikia mwishoni mwa mwaka ujao.
One of leadership before registration moving over to Kenya Ports Authority. Great talks to KPA. I basically became
Our members do not have a proper scheme of service, and we want to urge the government to move in speed so that they can streamline the POTA members to have a scheme of service and have better welfare as we move across.
I'm sure that most of the things that are looking at in terms of legal perspective, in terms of professionalism and ethics, that one the government will probably take into consideration so that they are able to be guided in terms of what is right or wrong, and also to be recognized as an institution to serve Kenyans in perioperative work in the country.
Like the training institutions that are mushrooming around and purporting to be training.
Kufanya kazi pamoja ili kubuni sera za mageuzi zitakazoboresha